Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri.
Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo.
Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Tumeletwa jioni ya leo
We've been brought again this evening
tukapate kulisikia neno la Mungu,
to be able to hear the word of God, because that's our life and that is our peace.
maana ndiyo uzima wetu na ndiyo amani yetu. Nasema hivyo kwa nini?
Why am I saying that?
Nilipookoka
When I was saved,
nilikuwa kijana mkubwa tu, najua ya dunia.
I was a big young man. I knew everything of the earth.
Hasa mimi hurudi nyuma polepole nikawasi.
Then I go back very slowly and start thinking.
Tangu wakati ule sijaoa,
From the time I wasn't married
hata nimeoa na watoto.
and to marrying and getting children,
Yule antiaye nguvu kutoka hapo hata leo sijarudi nyuma.
that one who strengthens me. From that time to today, I haven't backslidden.
Si hakika huyu ni Mungu huyu.
Surely this must be God.
Halafu mwenyewe unasema ni Mungu tena kamili.
Then I say, this is God perfectly.
Watu wengi wanarudi nyuma maana hawajarudi reverse.
Many people are backsliding because they haven't reversed their movement.
Unajua kurudi reverse na kugeuka kwenda nyuma kabisa ni tofauti.
Now when you reverse and then maybe turn, go away completely, that's very different.
Anarudi reverse, anaangalia, anafika mahala anaangalia ile barabara, nilikuwa nimepita lakini ni hii.
He takes a reverse turn. He gets to a place and says, oh, I had passed, but this is the way.
Anaingia kwa hiyo barabara anaenda.
He goes that road and goes away.
Lakini wa kurudi nyuma anafanya kutafuta mahala ageuke.
But the backslider must look for a place to change the route.
Basi aende.
Then he goes.
Lakini sisi tunarudi reverse.
But we just make a reverse.
Reverse unarudi unashika ile njia unataka.
A reverse, you return for the way you want.
Ndio unaona tuko hapa hata leo.
That's why I find us here even today.
Na tutiaye nguvu ni Mungu.
And the only one who strengthens us is God.
Tunafanya kutiwa nguvu ndugu zangu.
We are just strengthened, my dear brethren.
Sina kitu ya kujisifia.
I have nothing to praise myself for.
Sina.
I don't have.
Bwana nafanya kutiwa nguvu.
Because I'm just strengthened.
Si mimi, ni yeye ndiye atiaye watu nguvu.
It's not me. It is He who strengthens people.
Hata mhubiri mkubwa Paulo anasema, ninayaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu.
Even that mighty preacher, Paul says, I can do all things through him who strengthens me.
Hakuna mtu anaweza hapa.
There's nobody who can do anything here.
Na hakuna mtu anataka kutenda mabaya.
And there's none who wants to do evil things.
Lakini yuko atiaye mtu nguvu ili akafanye yale mazuri yale.
But there's one who strengthens somebody so as to do the very nice things.
Ndio nikasema neno pale kwa ufupi.
That's why I say something there very briefly.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
You seek very diligently to have peace with all people.
Ni neno kubwa lile.
That's a very great thing in it. You seek
Utafute upate mtu ambaye ana ule mwenendo unaofaa.
and you get somebody who has that manner of life that you need.
Tafuteni tena kwa bidii, si katika ulegevu.
You seek very diligently. It's not in laxity.
Tafuteni kwa bidii.
You seek very diligently.
Tukipata hilo la kwanza, tumefaulu.
When we get the first thing, then we shall have succeeded.
Maana kila kitu kina mwanzo wake.
Because everything has got its beginning.
Kwa hivyo tuko hapa jioni ya leo, Mungu anaenda kutupa lile ambalo linaweza kusaidia maisha yetu.
And therefore, we're here again this evening. God is going to give us whatever can help in our lives.
Sasa ukaona mtu ana Biblia
You can find somebody with a Bible
na anavuta hiyo Biblia, nini sigara yake,
and he's smoking a cigarette.
na aiweke kando kule na afungue Biblia.
Then he puts it on a side and opens up the Bible.
Wewe utashika Biblia utoke uende.
But you get your Bible and leave and go.
Siwezi kuhubiriwa na mtaifa.
I cannot be preached to by a Gentile.
Kumbe kumeletwa mtu kama Petro ana njaa,
And yet somebody has been brought to you, just like Peter, who when he was hungry,
akaenda magotini,
he knelt down.
akaona chombo kinashuka,
He saw a vessel descending.
Kina wanyama wote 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 wa dunia.
It had every type of animal of this earth.
Petro, chinja ule.
Peter, you slaughter that and eat.
Akasema sivyo Bwana, mimi tangu nilipozaliwa sijakula vitu vya namna hii.
He said, no, that's wrong, Lord. I've never eaten these things since my birth.
Unaona, ana sheria yake yeye, tangu alipozaliwa hajala vitu kama hivi.
You see, he has his law. From the time he was born, he had never eaten such a thing.
Akaambiwa na Mungu, kilichotakaswa na Mungu usikiite wewe, kina unajisi.
It was taught by God. Whatever was cleansed by God, don't defile it.
Akaokoka.
He was saved.
Yuko maombini tena, akaona vitu vichafu, kumbe ni watu hawajaokoka.
He was in prayers. And he saw some very dirty things. And yet these were people who are not yet saved.
Sasa sheria iko, lakini Mungu atujalie kuenenda kama Roho atakavyo.
Now the law is there. But may God enable us. We go according to what the Spirit wants.
Atujalie huyo Roho kuenenda kama Mungu atakavyo.
Let the Spirit enable us to move in the manner that God wants.
Lakini watu wanaingia majaribuni,
But people go into temptations, and it's very true,
na ni kweli, maana utaona mtu anakufanyia vitu ambavyo si haki,
because you do see somebody doing things which are not right to you, and yet he is of the church.
tena ni wa kanisa. Sema huyo mbona ni kama hajaokoka hivi,
You say, why is he's like he hasn't been saved?
mbona anafanya hivi?
Why is he doing this?
Yalikuwa na wanafunzi hayo.
The disciples had those things.
Kwa nini nyinyi mnakula bila kuosha mikono?
Why are you eating without washing your hands?
Na watu wameosha mikono, pombe hayaondoke, iko pale pale.
And people had washed their hands, and everything was there.
Kunatafutwa kitu cha kuosha ile dhambi,
What was wanted was something to wash off the sin.
watu wanakula tu.
People were just eating.
Mbona hajamosha mikono nyinyi?
Why haven't you washed your hands?
Yesu akawaambia, kitiacho mtu unajisi
Jesus told them, whatever defiles somebody
ni kile cha kutoka moyoni, si kile kula bila kuosha mikono.
is that one that comes from the heart. Not that eating without washing hands.
Moyoni unatoka uzinifu
Adultery comes from the heart and every type of evil.
na uovu wa kila aina. Kwa hivyo adui wetu ni sheria zetu tulizo nazo moyoni.
Therefore, our enemy is our own laws, which we have in our hearts.
Unataka uhubiriwe kama utakavyo, unataka waambiwe kama utakavyo.
You want to be preached in the manner you want. You want to be told things in the manner you want.
Uko kwenu, wewe ni mtoto wa mji huo, huna haja mama kwambie au baba kwambie,
You are in your home as a child in that home. You don't want your mother to tell you anything or your father to tell you anything.
unataka ufanye mwenyewe.
You want to do things on your own.
Ndio hiyo ulimwengu unasumbuka, sababu ni hiyo.
That's why the whole world is now suffering.
Kuna watu wanakuwa, kalikuwa kadogo anakuwa mkubwa, sasa ana sheria zake huyu.
There are people who are growing. He was so small, he becomes very big. Now he keeps his own laws.
Kama hatakuwa
If he won't grow
kwa maagizo ya wazazi,
through the instructions of the parents, he's growing, he's small, he continues, but if he's not enabled
anakuwa ni mdogo, anaendelea, lakini asipojaliwa kuenenda kama vile wazazi wanataka,
to move according to what the parents want,
huyu ndiye atakayesumbuka na wengine wasumbuke,
this is the man who will suffer, and some more other people will also suffer.
kwa sababu Mungu anasema heshimu baba na mama.
Because God says, honor your father and mother.
Hii ni amri tu ya kwanza, alafu kuna zile zifuatazo.
This is the first commandment. And then there are those which will follow later.
Sasa kama huna hata moja, sasa utasumbuka na utakuwa mtu wa kulaumu, mara uko jela, mara uko jela, maana una laana ya kutokuelewa.
Now, even if you don't have a single one of them, now you'll suffer and you'll always be blaming people. Sometimes you're in prison. Other times you go to prison because you have that curse of not understanding.
Alipokuwa mzazi na kuagiza hukufuata,
When the parent was commanding you, you didn't follow that.
lakini una neno la mama, una neno la baba, unatembea huna kitu wewe, umasikini kabisa, lakini una neno la mzazi, heshimu baba na mama.
But you have the word of your mother and you have the word of your father. You're walking without, you don't have anything, all right. You are destitute. But you have the word of the parent. Honor your father and mother.
Hiyo amri ni ya kwanza.
That commandment is the first one.
Huwezi kupatana na mumeo, huwezi, maana hukupatana na mama.
You can never agree with your husband. You cannot. Because you didn't agree with your mother.
Huwezi kupatana na mkeo kwa sababu hukupatana na wazazi.
You cannot agree with your wife because you never agreed with the parents.
Hutaweza.
You just won't make it.
Wewe uliona makosa kwa mama na baba,
You criticized your mother and criticized your father as well.
ananiambia nini na yeye ni mkosi?
What is he telling me while he's a transgressor?
Kwa nini ananiambia maneno na yeye mwenyewe analala nje kwa kunywa pombe?
Why does he tell me things and yet he sleeps out drinking liquor?
Huna hata la baba.
You don't have anything of your father.
Hapo ndio kwenye shida.
That's where the problem is.
Kama la kwanza lina upungufu, hata la pili ni zaidi.
If the first one has a deficiency, it's more with the second thing.
Kuna unatafuta mema,
You're looking for good things, all right.
ni la pili hilo, lakini la kwanza, heshimu baba na mama.
That's the second thing. But the first one, honor your father and mother.
Hiyo ni amri tena ya kwanza, heshimu baba na mama.
That's a commandment. In fact, a first one. Honor your father and mother.
Dunia ndugu zangu inayumba yumba, maana hatuna maagizo.
The earth is wavering, my dear brethren,
Tunakuwa lakini hatuna maagizo.
because we're growing up without the commandments.
Lakini ukijaliwa Uishi kwa maagizo, vile baba anasema, vile mama anasema,
But if you're enabled You live according to the commandments. What your father is saying, how your mother is saying things, you are in those commandments.
uko katika maagizo. Mungu atafanya kazi tena kubwa.
God will do some very great work there.
Mungu atafanya kazi kubwa.
God will do a very great job there.
Maana Mungu si Mungu wa mabaya, si kurogwa,
Because God is not of evil things. It's not by being bewitched, no.
wala si kukataliwa.
Neither is it that you are rejected.
Neno moja tu la baba na mama huna,
You don't have even a single word of your father or mother.
na kwa sababu huna sasa, la pili haliwezi kuja hapa, hata la tatu haliwezi kuja hapa.
And because you don't have it now, the second one can never come there. And the third one cannot come there either.
Lakini la kwanza,
But the first one, yeah, honor your father and mother.
heshimu baba na mama, inaitwa amri ya kwanza.
That's called the first commandment.
Hebu tusome Waefeso, kitabu cha Waefeso.
Let's read the book of Ephesians then. The book of Ephesians.
Watu husema hicho ni kitabu ni cha watoto,
People say that's a book for the children.
wakiwa wanataka kuingia darasani
If one go to a classroom, they read that book.
wanasoma hicho. Oh, ndio watakuwa na heri.
I see. Then they'll be blessed.
Asiyetaka hapo, au utaona saa yote anaanguka mitihani.
One who doesn't want that place, then you'll find him failing all the time.
Mungu anatafuta tu mtu ambaye anashika maagizo.
Was seeking one that is going by the instructions.
Amen.
Amen.
Mlango ni wa 6, mstari ni wa kwanza wa Efeso.
Chapter 6, verse 1. Book of Ephesians.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Honor your father and mother.
Amri hii ni ya kwanza.
This is the first commandment.
Ukiendelea unaambiwa utapata heri.
If you continue, it is said to be well with you.
Sasa uheri ndio hakuna sasa.
Now there is no blessedness now.
Heri haipatikani.
Blessedness is not obtained.
Hana amri ya kupenda baba, kuheshimu baba.
He doesn't have the commandment of loving the father or honoring the father.
Alikuwa ni mwana wa kukanusha maneno ya wazazi.
I was a child was opposing the words of the parents.
Hakutambua baba au mama.
He did not recognize the father or the mother.
Ulikuwa unamwita baba ni mlevi, kazi yake hunywa pombe.
You called your father a drunkard. His work was to drink liquor.
Wewe unakosa kuwa na amri ya kwanza,
Then that's why you don't have the first commandment.
na furaha ya kwanza hutaipata tena, na amani ya kwanza hutaipata.
And you won't get the first joy either. You won't get the first peace either.
Ndio nikafundisha neno Jumapili.
That's why I taught a word on Sunday.
Jumapili, imani.
On Sunday, faith.
Neno imani.
The word faith.
Hutapata mazuri kama huna imani.
You won't get any nice things if you don't have any faith.
Lakini ukipokea hayo, ukiona mambo yako yanaharibika kwa mumeo na kwa mkeo,
But if you receive them, if you see your affairs being spoiled in your wife or maybe in your husband, it's because that you believe you cannot do a thing because you didn't believe your own father.
ni kule kuamini huwezi, maana hukuamini baba, hukuamini, ulimuita muongo.
You didn't believe him. You called him a liar.
Nyinyi wadada, na sisemi hivyo maana mimi ni mwanamume, ili niheshimiwe na dada na watu wengine.
As sisters, I'm not saying that because I'm a man, to be honored by my wife and or any other people.
Mtu anayeitwa mke, hata kama mumeo ni mrevi,
Anyone who is called a woman, even if your husband is a drunkard, he keeps on drinking and shouting,
usimuchukie.
never hate him.
Huyu ni wako huyu.
This is yours.
Usitake kizuri tayari.
You should not want any nice thing already.
Haya, huyo ni kama mtoto amezaliwa.
Okay, that's like a child having been born.
Mtoto hata kwa mfunga, kwa mlaza mahali pazuri,
Even if you lay a child at a very nice place,
hiyo mashiti yote anaifanyia haja kubwa na haja ndogo,
he'll relieve himself on all those sheets, but he won't be offended by that.
na hukwaziki kwake, unataka apate choo namna hiyo.
In fact, you want him to relieve himself in that manner.
Haya, leo utapata huyu mzee mwenyewe aliyekuoa anafanya haja humo kitandani, hata chini hapa.
You get this old man who married you, he's relieving himself in bed.
Anasema mimi silali na mtoto mdogo mimi, anaharibu nguo zangu, naenda kulala kule.
I say, I cannot sleep with a small child who is spoiling my clothes. I'm going to sleep outside there.
Ati ni mtoto mdogo huyo mume, maana anafanya haja ndogo hapo.
You call him such a small child because he's urinating in bed.
Nyamaza zi, halafu tuseme nitamuombea.
Keep quiet. I just say, I'll pray for him.
Shikilia hapo.
Go on clinging to that thing.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
You seek very diligently to have peace with all men. Yeah?
Tafuta amani na watu wote.
Look for peace with all men.
Katika watu wengi wao, mmoja ndiye huyo amekutana naye, uwe na amani naye.
In those many people, one is that one that they met with. Be at peace with him.
Maana anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Because you seek very diligently, being at peace with all people.
Watu wote utafika Malindi, utafika Nairobi, si unazeeka hapo Ukambani, hujamaliza hizo nyumba.
Now, will you go to that far? Will you go to Nairobi? You will grow old at Ukamba area without even getting anywhere near Nairobi.
Kila mtu anawakilishwa.
Everybody is going to be represented.
Mtu mbaya anawakilishwa na mtu mbaya, na mtu Hivyo hivyo anawakilishwa na mtu mzuri.
An evil man will be represented by the evil Man. Something with a good man being represented by a good man.
Sasa wewe lako ni kutafuta tu kwa bidii.
Then what you need to do is just seek very diligently.
Mara umekutana na mtu mbaya tayari,
Sometimes you'll meet up with a very evil man.
wewe unatia mazuri, maana ni uwe na bidii,
You put in some nice things in there. Because you must be diligent.
lakini una mume unamwona hana akili.
But you have a husband. You see him lacking understanding.
Nataka niwaambie jioni ya leo, Mungu aliseti kila kitu akamaliza,
I want to tell you this evening, God said everything and he finished it.
halafu wewe unarudi unasema huyu hafai.
And then you start saying this one is not good.
Ni haya, geuza jina sasa, maana huyu anaitwa mume na ni mumeo,
Okay, change the name now. Because it's called a husband, a man, and is your husband.
akaongezwa jina la pili ni kichwa.
Was given another name, a second name being the head.
Haya, wewe njoo na majina yako hapo.
You come with your names now. Here.
Dude hili halina akili, hata hujui kusema, hujui kusema.
This thing lacks understanding. Then you don't know how to say these things. You don't know then.
Si dude, huyu ni mume,
This is not a thing. It's the husband.
anaitwa mume, si dude.
He's called the husband. It's not just a thing.
Amen.
Amen.
Yaani Sara alifanyaje?
What did Sarah do?
Alimwita Ibrahim ni nani?
What did he call Abraham? What did she call Abraham?
Alimwita Bwana.
She called him Lord.
Wow.
Yep.
Hakuna hata mmoja tena
There is never a single one of them
amwambie mumewe Bwana.
who tells her husband, Lord.
Nasema ndakala zikosa njira
He says, maybe I'll have missed the way.
kabisa, lakini hiyo ndizo baraka hizo.
Indeed. But those are the blessings.
Au mwite ndugu au babake fulani au mamake fulani,
Or maybe you call him a brother. Or maybe so-and-so's father. Or maybe so-and-so's mother.
lakini ukwenda vino wa mtu awatia tu wasiwasi.
But where's this one who's worrying people around here?
Amekuwa hapa.
He's just been here.
Mama mmoja alikuwa akiona mumewe anakuja,
One lady used to see when her husband was coming,
anasema huyo babu yangu aliyekufa sijui ni wapi amefufuka anakuja.
she said, there's the dead grandfather who's resurrected and now coming.
Sasa watoto wanaangalia, anayekuja ni baba yao.
Now people look at out there, the one coming to them is their father.
Halafu tena unatarajia hapa,
And then we expect here, oh my dear brethren, God says, the problems won't leave you until you realize there's a man in the house.
ndugu zangu, Mungu anasema shida hazitaenda ni mpaka ujue kuna mwanamume hapa ndani hapa. Yuko vipi?
However he may be, however he may be, yeah, there's one
Yuko vipi? Eh? Kuna mmoja yeye alikuwa akiamuka kusoma gazeti, huyo mume anasoma gazeti, hajui sukari itatoka wapi, na ametulia hapo mpaka wewe mke utafute tena umwambie chai ndio hii, ndio aweke gazeti, ndio anywe chai hapa.
who used to wake up. The husband would just read a newspaper without knowing where the sugar would come from. And he stays there until the wife goes looking for, puts in the tea. This man will put the newspaper and start reading, eating, drinking his tea.
Wewe useme siwezi.
And you say, I cannot do this.
Ukisema hutashughulika, yeye atashinda na njaa na wewe nawe utashinda na njaa.
If you say you want to attend to that, he'll stay hungry all day, and you will also stay hungry all day.
Shinda ubaya kwa lipi?
Overcome evil with what?
Kwa wema.
With good.
Amen.
Amen.
Tushinde ubaya kwa wema.
We overcome evil with good.
Hii ndiyo haki hii.
This word is right.
Kinasema enye watoto.
It says, you children,
Hili ni neno limefichwa.
there's something that is very hidden.
Ni barua hiyo iko ndani hapo kwa bahasha.
There's a letter inside there, inside an envelope.
Hujui ni nini hiyo.
You don't know what is contained in there.
Kule kusema heshimu baba na mama, hiyo ni barua.
By saying, honor your father and mother, that's just a letter.
Maneno yote yako hapo ndani hapo.
But all the words are inside there.
Lako ni kuheshimu.
What you need to do is just to honor.
Kumuomba Mungu, umwambie Mungu si kwa mwana mwenye heshima.
Praying to God and tell God, I wasn't a child who was honoring my parents.
Huwezi kutoka katika uongo.
You can never get out of lies.
Ulianza wewe kumdanganya baba.
You started by deceiving your own father.
Haya.
Okay?
Baba akanyamaza hiyo.
The father kept quiet.
Ukamdanganya na mama.
You deceived even your mother.
Sasa umekuwa muongo katika dunia sasa.
Now become a very big liar on this earth.
Nasema fulani yule ni mtu alidanganya mtu asiyedanganywa.
You say, that's so and so. There's somebody who deceived somebody who should not be deceived.
Mama hadanganywi, baba hadanganywi.
You don't deceive your mother. You cannot deceive your father either.
Sasa wewe ulidanganya.
But you deceived.
Turudi polepole, umwambie Mungu, maagizo yako niliacha, nikashika maagizo yangu mwenyewe.
Let's return very slowly. And you tell God, I did away with your commandments. I went by on my own commandments.
Leo sina mahali pa kupumuzikia.
Today I have no place to get any rest.
Umwambie Mungu niokoe.
You tell God, just save me.
Mungu ni mwaminifu, atakuokoa, atakupigania, tena atakuweka huru, kwa sababu yeye ni kimbilio.
God is so faithful. He will save you. He'll fight for you. And He'll set you very free because He is our refuge.
Nashukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Neno hili mwanadamu analichukua kijuujuu,
This thing, the human being takes it up very shallowly.
hata anaona kule kudanganya si dhambi.
Now he thinks deceiving is not a sin.
Munakosa kazi wengine kwa uongo tu.
Some of you are missing jobs because of lies.
Ulidanganya baba, ukajaribu kudanganya hata mwalimu wako wa shule.
You deceived your father. You try to deceive even your own school teacher.
Wewe unaweka tofauti na vile ambavyo mwalimu ameandika.
You put a difference in what your teacher has written down.
Unaandika nimekuwa wa kwanza,
You write that you have been number one.
Ndio umedanganya sasa.
That's when you have deceived now.
Na hata ungelikusoma ndio hutafanikiwa.
And you're still in school. That's why you'll never prosper.
Acha vile ilivyo.
Leave it as it is.
Uliza mwalimu nifanyeje, maana mimi hapa nimeshindwa.
Ask your teachers what to do because you are defeated there.
Lakini unachora chora hapo.
But you draw and do some other things there.
Utakuwa mtu wa kuchora chora wewe.
You'll be a man who will always be drawing.
Lakini tulia.
But just stay.
Fata mwalimu.
Follow the teacher.
Hapa nifanyeje? Siwezi.
What shall I do here? I cannot do it.
Utaweza.
You will make it.
Maana umekubali kuwa mwana.
Because you accepted now to be a child.
Lakini heshimu baba na mama.
But honor your father and mother.
Mtu anayeitwa baba na mtu anayeitwa mama, heshimu hawa watu.
One who is called a father and one who is called a mother. Honor these people.
Hata kama waliaga dunia, roho yako iwaheshimu.
Even if they died, let your soul start honoring them.
Wewe endelea kutubu.
Continue repenting.
Mwambie Mungu nisamehe, nilidanganya wazazi wangu, sasa Mungu niokoe.
Tell God, forgive me. I deceived my parents. Now save me, God.
Mungu atakuokoa.
God will save you.
Maana utasamehewa ile dhambi ya uongo.
Because that sin of lies will be forgiven of you.
Tena ya laana, maana umedanganya wazazi.
It is over your curse because you deceived your parents.
Ili ukienda magotini, unapolia,
So that when you kneel down, when you cry,
mwanadamu amefanya dhambi.
the human being has committed sins.
Mimi hujua mimi mwenyewe vile nilivyokuwa nikifanya.
I know about myself and what I used to do.
Nilidanganya mama.
I deceived my mother.
Nakumbuka siku moja.
I remember one day,
Mara nasema kichwa kinaniuma.
sometimes I would say I have a headache.
Mara nasema tumbo linaniuma.
Other times I say I have a stomach ache.
Nikaona nitakuja gunduliwa mimi.
Then I thought these people are going to discover.
Siku moja pale kwetu kuna ng'ombe wakati huo.
One day, there were cattle at home at that time, and I knew they were standing.
Najua kuna kuchunga. Na mimi sitaki kwenda kuchunga kesho.
And they didn't want to go to tend tomorrow.
Nikakaa usiku, mama yuko kwa rumu yake na mimi niko kwingine.
I stayed at night. My mother was in her room, and I was in a different place.
Haya.
Okay.
Nikafanyaje hapa?
What shall I do now?
Kateremuka.
I went off the bed.
Nikaenda nikachota maji. Mama amelala.
I went and took water. My mother was asleep.
Kanywa na sina kiu.
I drank that water and I wasn't thirsty.
Nalenga kutapika.
I was just aiming at vomiting.
Haya, nikatoka huko.
Then I got out of the place.
Nikaja nikakaa kwa kitanda changu.
I sat on my bed.
Nikajitia vidole vya mdomo.
I put my fingers in my mouth. I started vomiting. I vomited very fiercely.
Mama alitoka mbio kule kwake.
My mother came very fast from her room.
Ni nini wa jamani, ni nini?
What's wrong, my dear? What's wrong?
Kufika niko hapo naangalia chini.
When she reached there, I was there looking down, facing downwards.
Natapika.
I was vomiting.
Mama alikuja, nakumbuka sana.
I remember that day very much.
Alinishika mwenye mbavu kunisaidia wakati natapika.
She held me by the ribs to help me at the time I was vomiting.
Na si mgonjwa sasa.
But I wasn't sick now.
Unaona uongo mkubwa huo.
You see such great lies.
Ni mzima, hata shukurani sina, nadanganya.
I was quite all right. I wasn't even thanking God, I was deceiving instead.
Nikajua vile amekuja hata ameona matapiko.
And I knew that when now she has come and seen me vomiting, that's quite enough.
Inatosha. Hata kesho anajua atasema neno.
I know she'll say something tomorrow. In the morning,
Asubuhi akatuamsha.
she woke us up.
Amkeni mkamue.
Wake up and go do the milking.
Tena wewe utaenda kuchunga wewe na huyu.
And you and this one, you'll go to take the cattle.
Huyu amekesha kutapika huyu.
This one has been vomiting all night.
Naangalia chini hapa.
I was looking down there.
Muongo.
Lies.
Haya, wenzangu walienda wakachunga kweli.
Okay, my colleagues went to tend, all right.
Mungu anisamehe na niokoe.
May God forgive me and save me.
Maana nilidanganya wazazi.
Because I deceived my parents.
Uongo wenyewe kabisa.
Real lies.
Nilikuja mimi nikashikwa na magonjwa.
Then I was attacked by so many diseases.
Nikapelekwa Mburugani, maganga ya kienyeji, pelekwa huku na kule.
I was taken to soothsayers and different native medicines. I was taken here and there.
Hata mganga wangu wa mwisho alikuwa huko karibu Mnyenzeni huko Duruma.
My last physician was about Mnyenzeni out there.
Ndiye aliniganga mara ya mwisho na nikawa ni mwisho.
That's the one who treated me at last, and that was the last time.
Haya maneno ndio nilimwambia mama
These are the words which I told my mother by my own mouth, but I wasn't sick then.
kwa kinywa changu mwenyewe, na si mgonjwa sasa. Nilikuja nikazunguka na mama mimi.
Then I came, I started going around with my mother up to where the physician was.
Hata kwa huyo mganga huko tulienda.
We went there.
Upande huu, upande wa Mwanda huko mbele huko tulienda.
On one side, ahead there, we went,
Nazunguka na mama natafuta uzima.
moving around with my mother looking for good life.
Kumbe ni ule uongo.
And yet because of the lies, it doesn't have any remedy.
Na hauna dawa yake. Ni ukumbuke utubu.
You must remember and repent.
Ndio unaona nayashuhudia.
That's why you find me testifying about them.
Pengine nao na yako unasema yamepita ya kale yale.
Maybe you have your own. You say those are all things that passed.
Ulimdanganya baba, ukamdanganya mama, utakuwa ukidanganywa kila siku.
You deceived your father, and you deceived your mother too. You'll always be deceiving every day.
Mzee mmoja pale Kitale akakutana wale vijana wa kugeuza geuza vitu.
One old man at Kitale met with those young men who are turning and changing cards.
Unaona nimekula?
You see, I've eaten this.
Unaona nimekula.
You see, I've want this.
Mzee wa watu akaingia hapo naye.
The old man entered there as well.
Sasa nataka kula.
He wanted to eat also.
Vipesa vyote alikuwa amepata.
He gave out all the money he had and was taken away.
Sasa mchezo usira
He said, okay, the game is over.
umeisha, amemalizwa.
It's now finished. It's been finished completely. No money with him.
Si kitu kingine, ni uongo huu.
Nothing else but lies.
Tulidanganya wazazi.
We deceived the parents.
Mungu atuokoe.
May God save us.
Tuko katika ulimwengu wa kutubu sasa.
We're in the world, repenting type of world right now.
Sasa leo unadanganya mumeo.
Today we're deceiving your own husband.
Mungu atusaidie, na tunaamini atatusaidia.
May God help us. And we believe that He'll help us.
Uongo ambao unafanana na kweli na ni uongo.
Lies, which looks like the truth and yet it's lies.
Maana utazungumza hata ukubalike kidogo.
Because you talk until you accept it very well.
Ni uongo wa kufanana na kweli, lakini ni uongo.
It's lies which looks like the truth, but it's all lies.
Sasa Mungu yuko tayari kutuponya kwa hii roho hii ya laana, kudanganya wazazi, kumdanganya mzazi.
Now God is ready to heal us from this spirit of the curse, deceiving the parents, deceiving a parent.
Lakini ukitengeneza njia utaona mazuri yanakuja, hata ushangae.
But if you amend the way, you see nice things coming, which will amaze you.
Kizuizi ilikuwa ni nini?
What was the hindrance?
Ni ule uongo, ule uongo tu.
Because of the lies. Just the lies.
Na mtu muongo hatafanikiwa.
And any lie will never prosper.
Naambiwa shahidi wa uongo atahukumiwa,
It will be said, the lying witness will always be judged.
na Mungu yuko tayari kutuokoa jioni ya leo hii.
And God is quite ready to save us this evening. This one
Imekuwa kikwazo kikubwa katika maisha ya mwanadamu,
has become a very big offense and in the life of the human being.
kikwazo kikubwa, neno uongo, kwa kukosa kushika amri ya kwanza.
A very big offense. The word is lies. Because of lack of going by the first commandment.
Amri ya kwanza imebeba kila kitu.
The first commandment is carrying everything.
Mashamba yako humo, manyumba yako humo, kazi ziko humo, elimu nzuri iko humo, kila kitu kizuri kiko humo ndani.
The farms are there. The houses are there. The jobs are there. The good education is there. Every nice thing is inside there.
Eh?
Yep.
Heshimu baba na mama.
Honor your father and mother.
Neno dogo tena inaonekana silo, lakini ni lenyewe, ni lenyewe.
A very small matter it is. It looks like it's wrong. But that's the thing, the real thing. It is the real thing, that one.
Tumedanganya wazazi, hatukusikia wazazi, hatukujali wazazi.
You've deceived your parents. We didn't hear the parents. We didn't respect the parents.
Leo mtu anadanganya watu hata anaangalia hivi
Today one deceives people and he's looking at them like that.
tena, utaona yuko serious kabisa.
And you find him being very serious indeed.
Mukisha kuondoka pale, asema nimemtengeneza.
When you depart from that place, he says, I've already prepared him.
Mtengeneze.
I've cleaned him up.
Ndio sasa nawe unatengenezwa,
Then he will be cleaned up as well.
unaambiwa njoo kesho kutwa, watu watachukuliwa hapa kwa hii kampuni.
You're told, come day after tomorrow. People will be employed in this company.
Ukifika hata geti inafungwa.
When you get there, the gate is being closed.
Ni vipi?
What's wrong?
Si walisema ni leo hapo?
But you said it was today, yeah?
Watu wamechukuliwa tayari.
People have already been employed.
Sasa si niharibu tikiti yangu, pesa zangu bure tikiti.
Then I will spoil my fare.
Waenda kusimama hapo kwenye geti unachungulia na kwenye tundu hapo.
You want to stand at the gate and peep through a small hole.
Unataka nini?
What do you want?
Mliniambia nije, kumbe ambao ondoka hapa.
You told me to come, and yet, but I told, no, get away from there.
Hawa wanaanza kukushika hapa ndani, wewe nenda.
These people can arrest you here. Just better go away.
Unarudi.
You return.
Kumbe ni ule uongo.
And yet it's because of the lies.
Umezaa.
It has not given birth.
Amen.
Amen.
Je, mnataka kupona?
Now, do you want to be healed?
Neno heshimu baba na mama.
This word, you honor your father and mother.
Utasema lakini mama hayuko duniani.
You say, but my mother is no longer on earth.
Utasema lakini baba hayuko duniani.
You may say, but my father is not on earth.
Wao hawana neno wao.
They are all right wherever they are.
Wewe ndio mwenye maneno juu ya hao.
It's you who have so many things against them.
Sasa ni utubu.
Now you must repent.
Ayubu alitubu.
Job repented.
Alitubu yote.
He repented everything.
Akasema ule wakati inasemekana kumezaliwa mtoto wa kiume,
He said that time that was said a male child has been born, let that day be darkness.
siku hiyo na iwe giza, isije ikachanganywa na miaka yangu.
It should not be added to my years.
Unaona mtu wa kutubu huyu anatubu ya utotoni huko.
You see, one who is repenting those things during his childhood.
Mama fulani ana mimba na ujauzito,
A certain woman is pregnant.
ni heri wewe, ni heri wewe.
Okay, you're better off. You're better off.
Anasema sifa hiyo na iende, sitaki changanywa na miaka yangu.
He says, let that place go away. I don't want it to be added to my years.
Wewe umechanganywa na miaka yako na miezi yako na siku zako na wiki zako.
But yours was added all into your years, your months and days and weeks.
Lakini tukikubali jioni ya leo, Mungu atatufanya wapya, ya kale yameenda.
But once we agree this evening, God will make us very new. The old things are gone.
Mtoto kabla hajadanganya
Before the child deceives, he is a very different person at that moment.
huwa ni mtu tofauti sana. Kwake ni kulia tu.
What he needs to do is just cry.
na mama anaenda kumchukua na anamnyonyesha, anamrudisha kulala, analala, hajasema kitu.
And the mother takes him and then he suckles him and makes him sleep, and he goes back to sleep without saying anything.
Lakini ufike wakati unamdanganya baba, unamdanganya mama.
But you get to a time when you'll be deceiving your father and deceiving your mother.
Tubuni ndugu zangu.
Better repent, my dear brethren.
Yesu anasema tubuni,
Jesus says you must repent because the time is coming.
maana wakati unakuja. Tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Repent, because the heavenly kingdom is approaching.
Amen.
Amen.
Juzi mzee mmoja ananipigia simu, analia.
One old man the other day called me on phone.
Alianza kunena la kwanza, la pili, akaanza kulia.
He was crying. He spoke one or two words and then started crying.
Shamba yangu mimi inaenda, mtumishi, shamba yangu inaenda, mimi nende fanye nini?
My farm is going. My servant of the Lord, my farm is going off. I don't know what to do.
Na ni mzee namjua, mtu na heshima yake na wajukuu wake.
And he was an old man that I knew. An honorable man. He has even his grandchildren.
Mimi nikampa moyo na nikamwambia nitaomba.
I just encouraged him. Then I told him I shall pray. Yep.
Nikasema huyu anayetaka kuchukua hiyo shamba,
Then I said, this one wants to take that farm.
na machozi vile namsikia huyo mtu,
And such tears that I hear trickling from that man.
hata akachukua hiyo shamba hatapata amani.
Even if he takes that farm, he won't get any peace.
Baada ya siku mbili,
After 2 days,
ya tatu akanipigia, sauti imekuwa nyepesi.
and on the third day he called me on phone again. The voice has become very light now.
Akasema nashukuru, maombi yamesikiwa.
He said, I'm so grateful. The prayers have been heard.
Anasema nashukuru, nashukuru mimi mtumishi, nashukuru mimi, nashukuru mimi.
He said, I'm so thankful. I'm so grateful, servant of the Lord. I'm very grateful indeed.
Hii ndio haki.
This is what is right.
Kwa hivyo vitu vyetu vingi vinaenda maana hatuna haki.
Therefore, many of our items go off because we don't have any right at all.
Lakini tukitubu, Mungu anaregesha.
But once we repent, God will return these things.
Mungu anaregesha hata kama uko wapi, hata kama unataka nini, Mungu ataregesha.
God will surely return them. Wherever it may be, whatever you will be wanting then, God will return it.
Wewe kubali kuwa mwaminifu, uzungumuze ile kweli, unene ile kweli.
Just agree to be that faithful. And you talk the very truth. You speak the very truth.
Yesu anasema ukinena kweli utawekwa huru.
Jesus says once you speak the truth, you will be set free.
Kinachosumbua dunia nzima ni hii roho ya laana hii.
The only thing that's disturbing the whole earth is this spirit of curse.
Ndio dunia inasumbuka.
That's why the earth is suffering.
Ikae wapi?
Where will it be?
Na kila mahala ni kubaya.
And every place is bad.
Hata vitanda vyetu Mungu anasema ni najisi.
Even our beds, God says they are defiled.
Hivyo vitanda vyenu vyenyewe hivyo ni najisi.
Our real beds, God calls them defiled.
Haya, utaenda wapi sasa?
Okay, where shall we go now?
Ni tuje kwa Yesu.
We better come to Jesus.
Yule mzee akaja kwa Yesu.
That old man came to Jesus. What? Oh no.
Mimi juzi nilisema huyo anachukua shamba huyo
I said the other one, I said, that man is taking up that farm.
yuko motoni.
He's surely in very great fire.
Mzee mkubwa mwenyewe analia.
Such an old man crying.
Ni hatari hiyo, ni hatari.
That's very dangerous. It's very dangerous.
Unatoa machozi huyu.
You're making him shed tears.
Kwa hivyo ndugu zangu, neno amri ya kwanza,
Therefore, my dear brethren, the word is the first commandment.
amri ya kwanza haisemi ya pili.
The first commandment. It's not said that there's the second commandment. No, it's the first commandment.
Unaambiwa ya kwanza, halafu ya pili yanayokuja ni baraka.
And the second one that comes along is blessings.
Amen.
Amen.
Ukikubali tu utakula mema ya nchi.
If you just agree, you will eat the good of the land.
Ukikubali utakula mema ya nchi.
Once you agree, you will eat the good of the land.
Kitabu cha Joshua,
Let's read the book of Joshua.
Joshua 1 mstari wa 16.
Joshua chapter 1, verse 10,
Mtu wa kushika maagizo hasumbui
verse 16. One who goes by the commandment doesn't disturb anyone, and he doesn't suffer either.
tena, hasumbuki. Yoshua 1 mstari wa 16.
Book of Joshua chapter 1, verse 16. Joshua chapter 1.
Mtu mwenye maagizo, mtu mwenye amri.
One with commandments. One with the instructions.
Wakamjibu Yoshua wakasema, hayo yote utakayotuamuru tutafanya, na kila mahali utakapotutuma tutakwenda. Kama vile tulivyomsikiliza Musa katika mambo yote, ndivyo tutakavyokusikiliza wewe. Bwana Mungu wako na awe pamoja nawe tu, kama alivyokuwa pamoja na Musa.
And they answered Joshua, saying, all that you command us, we will do, and wherever you send us, we will go. Just as we heeded Moses in all things, so we will heed you. Only the Lord your God be with you, as he was with Moses.
Hao ni washirika, hao ni watu wa Mungu, wanasikiliza Injili.
Those were followers, and they were people of God. They listened to the gospel.
Yoshua anahubiri.
Joshua was preaching.
Walitengeneza maneno yao na mtumishi Musa.
They amended their affairs from the servant of Moses.
Sasa ni Joshua.
Now it is Joshua. They told him,
Wakamwambia, Sisi tuko tayari kukusikiliza, utakakotutuma tutakwenda, fanyeni hili tutafanya.
We're quite ready to listen to you. Wherever you send us to go, we shall go. If you say, do this, we shall do it.
Bwana Mungu nawe pamoja nawe tu kama alivyokuwa pamoja na Musa.
May the Lord God just remain with you as he was together with Moses.
Amen.
Amen.
Wakafanikiwa, wako tayari kusikiliza.
They prospered. People were ready to listen.
Mtu aliyesikiliza baba akasikiliza mama, huyu hupata mazuri kwa siku zijazo zilizo mbele yake.
One who listened to his father and listened to the mother, this person gets nice things in future days.
Lakini la kuomba hapa ni kwamba Mungu uniondolee hii roho ya laana,
But the thing to ask for here is that God remove from me the spirit of curse, not honoring the parents, not respecting the parents.
kutokuheshimu wazazi, kutokujali wazazi. Umwambie Mungu niokoe, maana niliinuka na roho chafu,
Just tell God, save me, because I sprang up with a very dirty spirit in me, deceiving my parents.
kudanganya mzazi. Mtu akudanganya ataingiwa na roho yeye naye, hata injili ikahubiriwa haamini,
One who deceives will have this spirit also in him. Even if the gospel is preached, he won't believe it.
haamini hata ikahubiriwa, hata moto na waka pepe,
He just won't believe it. Even if it is preached and there's fire burning there, he'll say, no, no, no.
asema ile si kweli ile.
This is not true.
Hutaamini kamwe.
You'll never believe at all.
Mtu wa laana hataamini hata ikahubiriwa,
A cursed man will never believe even if it is preached.
ni mpaka aingie mabayani ndio sasa ataamini.
He must go into evil things, then he will start believing.
Haya, kuna mama mmoja ameaga
Okay. There's one lady who's dead,
huko upande wa Sumarini.
the side around Sumarini there.
Haya, anasema huyu alikuwa mchawi, amerogwa,
Okay. They say she was bewitched. She was bewitched.
amerogwa. Sasa na ngoje kwanza, hatutazika haraka mpaka tujue.
Now let just wait. We shan't bury her very quickly until we know.
Haya, tunangojea sisi, lakini tunalojua kimungu, kama tulishindwa kuyashika maagizo,
Okay. We're not waiting. But what we know in a godly manner, if we are defeated to uphold the commandments,
utaona kila ubaya unashuka hapa,
you'll find every evil descending upon this place.
kila ubaya unashuka hapa.
Every evil thing will descend upon this place.
Lakini usimame katika kweli, uheshimu mzazi kweli, watu na warudi kwenye amri ya kwanza,
But if you stand in the truth, you honor your parent very well. People should go back to the first commandment.
warudi katika maagizo ya kwanza.
They return to the very first commandments.
Hapo kuna heri yetu hapo.
That's where our blessedness is.
Tulienda mbio, hata watu hawajui kuna laana.
We went very fast. People don't know that there's a curse.
Ulimwenguni ni wachache wanaojua kuna laana,
There are very few people on this earth who know there's a curse.
na wengine nao wanajua kuna laana iko,
And some people know there's a curse, all right, but he understands it very differently.
lakini anayeelewa vingine, hata mwisho anabaki hivyo hivyo.
Finally, he remains in the same manner.
Sema ndio laana iko, lakini Yesu aliichukua pale msalabani,
He says, okay, the curse is there. But Jesus took it away at the cross.
kwa hivyo hakuna laana tena.
Therefore, there's no curse anymore.
Kuna wengine wanasema namna hiyo,
That's why I'm always saying such things.
sema Yesu alikuja akachukua, kilichochukuliwa hakionekani,
They say Jesus came and picked it up. Whatever was taken away cannot be seen.
lakini unaona unapita pita hapo,
But if you see it passing through there, this person has not been taken away yet.
huyu mtu hajachukuliwa huyu. Leo jioni tutamwomba Mungu atujalie heshima ya kwanza kwa wazazi, ili akaweze kutupa yale mazuri.
But this evening, we shall pray to God to enable us the very first honor to the parents, so as to be able to give us the nice things.
Aliahidi yeye na habadiliki, anaendelea kila wakati, kila wakati.
He promised, but he doesn't change. He continues every time.
Mungu habadiliki.
Every time God doesn't change.
Alisema nitabariki, nitakubariki.
He said, I'll bless and I'll bless you.
Amen.
Amen.
Habadiliki yeye.
He doesn't change.
Ukiona shida iko pale haiondoki, amri ya kwanza haipo.
If you see a problem remaining there without departing, the first commandment is not there.
Lile la kwanza kama lingelikuwa halina upungufu, nafasi singelitafutwa kwa ile la pili.
The very first thing, if he didn't have a deficiency, there would never be search for the second to a room for the second thing.
La pili linatafutwa kujaza hili la kwanza.
But it's sought to fill up the first one.
Lakini la kwanza kama liko sawa, ni kwenda mbele tu na kupokea baraka za Bwana Yesu.
But if the first one is all right, then it's just proceeding and going forward and receiving the blessings from the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Utaona unazipokea hizo baraka.
You'll find yourself receiving the blessings.
Hebu soma hapo.
Let's read verse 16, please.
Mungu anatafuta.
God is seeking.
Wakamjibu Joshua wakasema, hayo yote utakayotuamuru tutayafanya, na kila mahali utakapotutuma tutakwenda.
And they answered Joshua, saying, all that you command us, we will do, and wherever you send us, we will go.
Kile utakapotutuma tutakwenda.
We shall go to any place you send us to.
Kile utakapotuambia twende tutakwenda.
Wherever you tell us to go, we shall go.
Bwana Mungu awe pamoja nawe tu
May the Lord God be together with you,
kama alivyokuwa pamoja na Musa.
just as he was with Moses.
Hata leo ni hivyo.
Same thing even today.
Hata hivi sasa Mungu anataka kutimiza hilo katika maisha yetu.
Right now, God wants to fulfill that thing in our lives.
Lakini ni mpaka sasa umuombe Mungu.
But we must pray to God now and tell God, save me,
Umwambie Mungu niokoe kwa sababu nilikoseka.
because I was really misguided.
Na mtu aliyekoseka huzungumza ya kukoseka.
And anyone who is misled talks about his misleading.
Umwambie Mungu niokoe.
You tell God, save me.
Nimekubali.
I've agreed.
Amen.
Amen.
Maana amri ya kwanza imebeba kila kitu.
Because the first commandment is carrying everything.
Maisha mazuri yako hapa.
The nice life is inside there.
Mimi nataka niolewe na mume ambaye ni tajiri.
I want to be married to a man who is very rich.
Hiyo ni haki.
That's quite right.
Tena ni haki upate.
And it's very right for you to get it.
Tena ni haki uwe na hivyo vitu.
It's quite right for you to have those things.
Lakini je, amri ya kwanza unayo?
But now then, do you have the first commandment?
Watu hufuata vitambulisho.
People go for identity cards.
Ukitaka kitambulisho, ambapo ni sawa, ofisi ni hii ya vitambulisho.
If you want an ID card, you're told it's all right. You should get an identity card, all right.
Ulichukua, nataka kuanza leo.
You take it? No, I want to take it today.
Kielelezo cha kutaka kuchukua kitambulisho iko wapi?
Where do you want to take this thing?
Si nyinyi mnavyo hapa.
Show us. You say, but you have them here.
Nyinyi mnaokuja ndio mnatafuta.
You are coming here, the one searching for these things.
Haya, chukua fomu hii ujaze.
Okay, here's a form for you to fill up.
Napewa fomu, najaza.
You're given a form, you fill it.
Haya, unatakiwa sasa.
Then you want it now.
Yule uliyemdanganya ukamkataa ukamchukia,
That one you deceived, you refused him and checked and hated him.
kule nako uko ofisini unaulizwa huko,
You are asked about him right in that office.
babako anaitwa nani?
What's the name of your father?
Hata simjui.
Oh, I don't know him. What?
Humjui babako?
You don't know him? Your own father.
Hebu nenda ukakae pale kwanza.
You go sit down there first.
Anaona wewe una mengi hujui.
And now they think that you have so many things which you don't know.
Anaona una mengi hujui.
They see that you have so many things you don't know.
Haya, umeachwa kidogo hapo alafu unaitwa.
Okay, you are left there a little bit and then cool.
Umekumbuka sasa?
Have you remembered now?
Kukumbuka nini? Tulisema huna baba.
What do you meant to remember? But you said you had no father.
Ni hivyo mimi nililelewa na mama.
That's the way I was brought up by my mother.
Na mama naye si alikuwa na babako.
But the mother had a father too.
Vitashindikana ukaambiwe nenda ukalete babako hapa kama nataka kitambulisho.
It won't be possible. You'll be told to go and bring your father here if you want an ID.
Hupati hata kama vinatupwa.
You won't get it even if it is being thrown away.
Mpaka uje useme baba naitwa fulani
Until you say, my father is so-and-so, so-and-so of so-and-so.
wa fulani. Tena unatakiwa useme huyo baba na babu yako.
And you're told to talk about your father and your grandfather as well.
Mimi nikiulizwa nasema mimi naitwa Emmanuel Kea wa Mzungu wa Zombo.
When I'm asked, I say, my name is Emmanuel Kea, Mzungu, son of Zombo.
Nimemaliza.
I finish up.
Ni babu, ni oh, Zombo ni babu huyo.
Zombo is my grandfather.
Lakini wewe ni mimi naitwa Kimera basi.
But my name is Kimera, that's all.
Utakosa kitambulisho.
Then you won't get the identity card.
Mtu asiye na baba.
One without a father.
Je, tutarudi kwa wazazi?
Now, shall we go to the parents?
Heshimu baba na mama.
You honor your father and mother.
Halafu naambiwa utapata heri.
And you're told it will be well with you.
Utapata heri.
It will be very well with you.
Lakini unasumbuka maana huna mzazi.
But you're suffering because you don't have your parent.
Unateseka maana huna mzazi.
You're persecuted because you don't have a parent.
Ulimdanganya huyo baba na mama ukawadanganya.
You deceived your father and mother. You deceived them.
Sasa Mungu anataka turudi hapo mwanzo.
Now God wants us to return right to the beginning.
Umwambie Mungu amri ya kwanza sina.
And we tell God, I don't have the first commandment.
Kumbe ndio maana hata la pili siwezi kupata.
That's why I cannot get the second thing now.
Hao mwambie Mungu niokoe.
Then we tell God, save me.
Na Mungu kwa sababu ni mwaminifu, Mungu atakuokoa.
And because God is that faithful, God will save you.
Tena Mungu atakusamehe.
And God will forgive you.
Tena atakupa yale unayotaka tena maradufu.
And He'll give you whatever you want in the double form, in fact.
Bana, hazina ya mema imefichwa katika maneno hayo.
Because the treasures of good things is all hidden in those words.
Imefichwa.
It's hidden.
Chochote unachotaka kimefichwa.
Whatever you want is hidden.
Hazina zilizofichwa gizani
The hidden treasures in darkness, they're there.
ziko. Ukitengeneza maneno yako ndio zinafunguliwa.
If you amend your affairs, then these things will be released.
Mimi niliandika kazi kwa mbunge
I was employed by an MP
na milango nafunga na chuma.
and I was closing my door with some iron rods.
Tena si mlango basi, nimetengeza mimi.
It wasn't a door, it's something that I had just prepared.
Mabati mabati nimegonga gonga misumari.
I'd nailed a few iron sheets.
Naweka tarimbo huku ndani.
Then I put an iron rod at the back.
Zile chabi hata hakuna.
There's nothing, anything, nothing else, no night latch, nothing.
Matatizo matupu.
They're all complications.
Nashukuru Mungu.
I thank God.
Mungu akanisaidia, nikasikiza Injili.
God helped me. I listened to the gospel. I was,
Nikawa na nyumba na haina madirisha.
at a house without windows.
Sasa nikakaa hivi.
Then I stayed like that.
Injili ikahubiriwa hapa.
The gospel preached here.
Oh.
I see.
Nikakumbushwa baba alikuwa na nyumba hii ya kienyeji, mali alikuwa nazo,
I was reminded. My father had that native house. I had the wealth, all right.
lakini ni hizi za kienyeji kutoka nyasi chini mpaka juu.
But I had this native house, all the way, grass all the way from down to the top.
Akaja akajenga nyingine, nyasi juu, hapa katikati ni udongo.
Then he built another one. It was grass on top, but in the middle there was soil instead.
Lakini sasa nasema hapa hatuna nyumba, hatuna mji mzuri hapa.
But they were saying, we don't have a good home here.
Haya nyumba hii ambayo ukitaka kuongea na mtu ni mpaka utoke nje, maana haina dirisha.
Okay, this house in which if you want to talk to anybody, you must go out because it doesn't have a window.
Na kuna baba mdogo, yeye ana nyumba yake ya rumu mbili, ana madirisha manne hiyo nyumba,
And there was my uncle, he had his house, which of two rooms. That house had four windows,
moja upande ule na huku, na upande ule na huku, ina dirisha nne ya kufunga.
one on this side and this other side, and on that side and the other side as well. It had four windows which you could close, but our home didn't have any.
Kwetu hakuna. Nikachukizwa na nyumba sio na dirisha.
I was offended by the house without a window.
Wacha nije nikae sina dirisha hapa.
Then I stayed with a window here.
Nilianzia huko nyumbani, hakuna.
I started from back home. It wasn't there.
Kulikuwa kuna moja tu hapo, kuna na kamwanya, udongo ulitoboka.
There was a little space which, because I pricked through the mud.
Kisikia hodi naenda hapo.
When I hear someone knocking, I go and peep through that small hole.
Kumbe ni fulani.
Oh, so it is so-and-so.
Karibu karibu.
Yes, welcome.
Nimesahaulishwa kwamba nilidharau.
I had been made to forget that I had despised.
Injili ikaja ikahubiriwa hapa.
The gospel was preached right here.
Waliodharau.
Those who despised.
Hata wengine wakasema hangezaliwa pale.
Some said I should better have not been born there.
Hilo neno likaletwa hivi.
That word was brought to me just like that.
Tulikataa mji wenu wewe.
You refused your home, didn't you?
Nasema nyumba haina madirisha.
You said the home didn't have any windows.
Nikatubu hilo neno.
I repented that word.
Ni kweli na kushuhudia ukweli wenyewe kamili.
I'm testifying you of the very truth indeed.
Nilitubu hapa hayo maneno.
I repented right here of those things.
Lifuatalo.
Whatever followed, I don't know where I had gone to.
Sijui nilikuwa nimeenda wapi. Ni Tanzania.
I had gone to Tanzania.
Haya.
Okay.
Jioni.
In the evening,
Hata si jioni, asubuhi asubuhi tu.
it was not in the evening, but in the morning.
Kumbe kuna ndugu mmoja ametoka Nairobi,
There was one brother who had come from Nairobi.
ana madirisha, ana milango, anapeleka kwa Manuel.
He had windows and doors, taking them to Emmanuel. What?
Dada yuko hapa ni shahidi, watoto wako ni mashahidi.
My wife was there. She's a witness there. The children were there. There was witnesses as well.
Sasa mwenye kuleta wakawa hawajamjua vizuri.
But they hadn't known well who had brought these items.
Sasa nimepiga simu jioni kujua habari za nyumbani, ndio dada akaniambia, sema mimi nami nilikuwa nimetoka,
Now I had made a phone call in the evening to know about the house, the home. Then my wife told me, she said I had gone out.
kurudi kuna milango na madirisha hapo hapo imewekwa hapo.
When I returned, I found doors and windows have been kept in there.
Dirisha nne hata milango ni minne hivyo hivyo.
4 windows and 4 doors of those.
Kama si minne mitatu.
If they are not 4, they're 3 then.
Haya.
Okay.
Nikauliza kama ni ndugu mmoja, mzee mmoja, kwanza mzee mmoja kutoka sijui Nairobi.
I asked them, I was told one old man, I think from Nairobi.
Haya.
What? I followed on.
Nikafuatilia, kumbe ni ndugu nayemjua.
And that was a brother I knew very well.
Amesema mimi nilisikia nikuletea hivyo vitu
He said, I felt like bringing those items to you
baada ya kutengeza maneno yangu.
after amending my affairs here.
Amen.
Amen.
Nikaletewa madirisha.
The windows were brought to me.
Hata nikatia dirisha basi.
And then I fitted one window.
Eh?
Yeah.
Mimi nami katika dirisha naweza kuangalia mtu ikiwa yuko nje.
Then I had a window. I could see somebody while he was inside, outside.
Lakini nilikuwa nimekuwa mbaya.
But I had become very evil.
Nasema sasa nyumba hii sio na dirisha.
I said, this house without a window.
Nataka kuongea na mtu mpaka utoke nje.
If you want to talk to anybody, you must go out.
Wa.
What?
Haya.
Okay.
Wakati huo huo.
At that very same time, at that same time,
Wakati huo huo. Nikajenga nyumba ya rumu mbili.
I built a house that had 2 rooms.
Hii rumu ya kwanza nikaezeka makuti ikaisha vizuri.
I roofed my first room with the palm leaves and finished very well.
Lakini hii ya pili hii nikashindwa kuifunika makuti.
But the second one now, I was defeated to cover it with my palm leaves.
Sasa pako nje kabisa hivi. Si ulisema nataka dirisha?
Now that, but you wanted a window. There is one up there.
Wa.
What?
Hata si dirisha.
It wasn't even a window because I despised.
Si nilidharau. Mwisho hata nikaanza kuoga huko.
Finally, I started washing in there.
Naanza kuoga huko sasa.
I used the place as a bathroom now.
Kuoga huko, kuoga huko.
Washing the place in that place.
Ule udongo ukaingia maji ikaja ikaanguka.
The soil got so much water that it fell down.
Kabaki rumu moja.
The only one room remained.
Hata huu udongo nao sinunui, vinashinda vivyo.
Even though I couldn't buy the soil, but I was defeated all the same.
Maana ni laana.
Because it was a curse.
Utalaniwa utokako na uendako.
You'll be cursed where you come from and where you're heading to. And again,
Tena hakuna mtu atakusaidia.
there's nobody who will ever help you. Oh no.
Kila mtu anasema na iwe hivyo.
Everybody will say, let it be that way.
Fulani yuko hivi, yuko hivi, ta yuko hivi.
So and so is like this and this way and this way. But he said, no.
Basi hayo na yawe hivyo hivyo.
Okay, let him remain just like that.
Laana ya kuambiwa na iwe hivyo.
The curse that was being said, let it remain like that.
Shida ulizonazo unaambiwa ukae hivyo.
Whatever problems you have, you're told to stay that way.
Lakini hata hii jioni ya leo hii useme mimi nilikuwa nateta na amri ya kwanza,
But even this evening, if you say I was fighting against the first commandment, now I want God to save me.
sasa nataka Mungu aniokoe. Amen.
Amen.
Juu kuna watu wako duniani tu.
There are people then, they are on this earth.
Haya, mmoja anahubiri Injili na anaoa mke wa pili.
Okay, one is preaching the gospel and is marrying a second wife. What?
Huyu aliokoka kweli huyu?
Was this man saved surely?
Unajua kuoa wewe?
You know what it is to marry?
Njoni kwa Yesu.
Come to Jesus.
Wakija wengine wanataka uoe.
When they come, you want to marry them.
Maana haelewi huyu mtu.
Because that man doesn't understand.
Kuna laana inaitwa ya bumbuazi.
There's a curse of not knowing anything.
Ukitaka kwenda huku, unarudi huku.
You become very dull. You cannot go this way.
Hutoki mabayani.
You cannot go. You don't get out of the evil things.
Si uoe.
Why don't you marry?
Lete hiyo mahari.
I bring the dowry here.
Kama unayo, lete.
If you have it, bring it.
Nikale sima mimi na nikae.
Then go and eat so much maize and stay.
Kwani kuoa ni nini?
What is it to marry?
Hii laana iko ndugu zangu.
This curse is there, my dear brethren.
Hata huko manyumbani huko.
Even in the houses somewhere.
Ulikuwa ukaona kuna mtu pale na ndiye mtoto mkubwa.
You to see somebody there, and is the elder son.
Mambo ya kuoa hakuna.
But they had nothing to do with marrying.
Sasa ni wale shemegi zake wale.
Then he goes after his in-laws.
Haendi mbali yeye.
He doesn't go far.
Yuko tu karibu karibu.
It's just very close there.
Kaambiwa haya, sina kuni za kupikia hapa.
He said, okay, I have no firewood to cook here.
Hiyo kazi ndogo.
Okay, that's a small matter.
Nachukua shoka kale.
He takes an axe.
Pepe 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 kidogo na kwa mrundo hapa, haya.
He goes to the bush. Then he brings a big heap of firewood.
Pika.
He says, okay, you can cook there.
Mke hana.
Then he doesn't have a wife.
Bidii yake ni hii.
This is his diligence.
Na hajui huu ni ugonjwa huu.
And he doesn't know that this is a disease.
Huu ni ugonjwa huu wa kutokuoa.
This is a disease of not marrying.
Hata kama mali unazo.
Even if you have all the wealth, one doesn't want at all.
Mwingine hataki kabisa. Ni laana iliambiwa utalaniwa.
It's a curse. You are told that you will be cursed.
Si kwamba hutaona, utaona lakini hutaelewa.
Not that you won't see. You'll see all right, but you won't understand.
Si kwamba hutatazama, lakini hutaona kitu.
Not that you won't look, but then you won't see anything.
Kumbe uko kwa shida.
And yet you are in trouble.
Lakini siku kama ya leo, hii ni siku ya kumrudia Mungu.
But on a day like today, this is a day for returning to God, because we went very fast.
Maana tulienda mbio tukadanganya wazazi.
We deceived our parents.
Eh?
Yep.
Wazazi hata wakafika mahala wakajua sasa
The parents reached a place of knowing now.
fulani mbona ni muongo huyu?
Why is it that so-and-so is a liar?
Eh?
Yep.
Muongo mkubwa huyu.
He's a very great liar, that one.
Na mwenyewe hasemi ni muongo.
But he doesn't call himself a liar.
Kitu cha ajabu ndicho hicho.
That's the most wonderful thing now.
Kuonyesha hatafunguka mpaka atakapofahamu kweli.
Showing that he will never be set free until he knows the truth.
Na ukifahamu kweli utawekwa huru.
And once you know the truth, you'll be set free.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ile haki ndiyo inalinda mtu.
Because it's that right which it takes care of somebody.
Neno laana.
The word is the curse.
Si kwamba upate kazi ndio ufanikiwe.
It's not that you get a job before you prosper.
Si kwamba upate shamba ndio ufanikiwe.
It's not that you should get a farm before you prosper.
Unaweza kuwa hata pengine umefanya kukodisha ukalima.
Maybe you are renting some place and you just cultivating there.
Lakini kwa sababu una heri utavuna mahindi, maana una heri.
But because you are blessed, you'll harvest lots of maize because you're blessed.
Lakini huna heri.
But without blessedness,
Nilipata huko sehemu ya hapa Webuye hapa,
at the side of Webuye,
mtu ameuza shamba, ameuza shamba, hata yuko tu kama hii meza.
I got somebody who sold a farm. He had sold a farm. What remained was just like this, the top of this table here.
Nikanjia taka kutoka hapa kwenda huko.
Just a way to get out to that other area.
Tena huko hako kanjia tena huko sikake hako kanjia.
And that small path is not his either.
Pombe tu.
Because of liquor.
Kuuza na kunywa.
Selling and drinking liquor.
Kuuza na kunywa.
Selling and drinking liquor.
Haya leo ameuza mpaka hiyo nyumba imezungukwa.
Okay. He sold everything until the house is now surrounded.
Hayo utapita na wapi?
Now, where will you pass through?
Sijui kama alikuja akapata mambo mengine.
I don't know if he got some other things.
Nitamuulizia maana najua ni wapi hapo.
I'll ask For him because they know where it is.
Sasa laana kazi yake ni kuharibu mtu,
No, the work of the curse is to destroy somebody.
ni kuharibu mtu.
It's just to destroy somebody.
Tena hiyo laana ina njia nyingi, inamfanya asiamini Injili.
And again, the curse has so many ways. It makes one not to believe the gospel.
Maana akiamini Injili atabarikiwa,
Because once he believes in the gospel, he'll be blessed.
Injili itahubiriwa, na yeye anasema nimekuja kusikiliza, mniombee tu.
The gospel will be preached. But he'll say, no, I've just come to listen. Pray for me.
Wewe unaona na mashaka,
You see him in troubles,
yeye mwenyewe haoni hayo mashaka.
but he doesn't see the troubles at all.
Laana, neno laana, kazi ya laana ni kuharibu
The curse. What is the curse? The work of the curse is to destroy your ways.
zile njia zako zile ziwe nzuri, ni utoke katika hiyo laana.
For them to be good, you must get away from the curse.
Maana unaambiwa utalaniwa utokako na uendako.
Because you're told, you'll be cursed where you come from and where you're heading to. And again, you see one being marrying, he's married with a very beautiful wife.
Tena utaona mtu ameoa, ana mkewe tu mzuri, haya anafatafata mama wengine,
Then he goes after other ladies.
sikutaka kwake.
That's none of his will.
Aliambiwa utalaniwa utokako na uendako.
It was said, you'll be cursed where you come from and where you're going to.
Alienda akaoa mke mzuri, laana ikamfuata hapo.
He married a very beautiful wife, but the curse followed him there.
Anasema kwanza nenda kwenu wewe.
He said, first of all, go back to your parental home. What?
Nenda kwenu, ondoka hapa.
Go back to your parents' home. Leave this place.
Haya sasa, kama unasema huyu aende kwao,
Now if you tell her to go to her home, and how about you?
na wewe nawe ambaye unatatizika, unasumbuliwa, wewe nawe ujirudi nawe.
Who has all the complications and being disturbed? Just look at yourself also.
Hata niolewe na mume wa namna hii,
For me to be married to a man who is like this,
nilifanyaje baba mimi jamii?
what did I do to my father?
Bana wengine walishika jino hili,
Because some held their teeth.
mimi niolewe na mume kama huyu,
Shall I be married to a man like this one?
jina langu hilo.
Here's my tooth. What?
Unaapa hivi
You're swearing now.
utaolewa na mume wewe.
You'll be married to a man.
Watu wanazungumza kwenda huku, yeye anazungumza kwenda huku.
When people start talking about this side, he'll be talking about the other side.
Laana.
A curse.
Na laana ina mambo mengi, inaweza ikakupa ushujaa mwingi, hata watu waseme huyu kweli, huyu yuko sawa, kumbe ni laana tu.
And there's so many affairs about the curse. It can give you lots of courage until people say, now this one is quite all right. And yet it's a curse all the same.
Kazi ya laana ni hiyo.
That's the work.
Watu washangae, hata atafikiria kuna mmoja alikuwa na shida hapa,
People will be amazed, surely. They'll think maybe there's one who had a problem here. I testified to him.
nikamshuhudia, Mungu akamjalia kufuata.
God enabled him to follow.
Mungu alimubariki, akamjalia kujenga nyumba.
God blessed him. He enabled him to be.
Alikuwa ni mwalimu wa shule.
He was a school teacher then.
Kiatu soli na yeye ngozi zimeachana,
And between the shoe and the sole, it looked like a beak of a fish when he was walking, and he was a teacher.
ni kama mdomo wa samaki akitembea hiyo kiatu mbele, na ni mwalimu. Nikamshuhudia, akakubali.
I testified to him. He agreed. Now then, today he's got very nice affairs indeed.
Leo ana mambo mazuri kabisa. Sijui yuko hapa, naona leo hayuko.
I don't know whether he's here. I think he's not here today.
Yupo. Haya, njoo hapa karibu,
Okay. Come close to us here. Come near us.
sijakawa na kusingizia.
I should not be slandering against you.
Hiyo nyumba ilikuwa kazi kwanza.
In fact, getting a house was a big job, first of all.
Amevaa vile, si kwamba hana masuti,
He's wearing that way. Not that he doesn't have suits.
anazo, lakini ana kazi.
He has got suits, all right. But he has something to do.
Ukitaka maziwa ya kunywa anayo huyo.
If you want milk to drink, there he has the milk.
Yeye ni mwalimu wa shule,
He's a school teacher, that man.
lakini wakati yuko nyumbani mwake
But when he was in his house, in the evening, you see people passing by.
jioni, hata unaona watu wanapita pita, hiyo nyumba yenyewe ni ya udongo, hata na vimeshinda vivyo.
It's a house of mud and everything was defeating him all the same.
Nikamshuhudia, hiyo ni 82
I testified to him. That was in 1982, if I've not made a mistake, and that's the place.
kama sijakosea, na ni hapo. Maana baada ya kumwombea tena missionary akafanya mkutano
Because after praying for him, missionary had a crusade at that place, at Taita.
hapo Taita hapo. Mungu akamfungua.
God really set him free.
Leo na mambo mengi tu.
Today has actually so many affairs.
Alirudi akajua mzazi ni kitu gani.
Then he returned to know who the parent is.
Mungu akaanza kumuinua.
God started uplifting him.
Shukrani yake akajenga nyumba nzuri sana.
For his thanksgiving, he built a very, very beautiful house.
Akasema rumu moja hapa itakuwa ya wahubiri wanaoenda sehemu za ulimwengu kuhubiri, au wanaorudi kama vimeshindikana walale hapa.
And he said, one of the rooms here will be for the preachers. Will go on the side of Umingu to preach. Or maybe the ones who will be returning, if it won't be possible, they sleep here.
Yule madeni yalikuwa pale ndio kwao.
That man. That was the home of death there.
Leo
Today, oh, it's okay.
kwa hivyo nawapa ushuhuda ulio hai.
Therefore, I'm giving you a living testimony.
Haya, rudi ndugu.
Okay, you go back, brother.
Sasa neno hili utakuwa na heri.
Now then, this word you will be blessed.
Neno utakuwa na heri.
This word, it will be well with you.
Na ni kweli bila heri wewe huna amani.
It's true. Without any blessedness, you won't have any peace.
Kwa hivyo tutamwomba Mungu jioni ya leo.
Therefore, you shall pray to God this evening.
Mwambie Mungu, ile maagizo sina.
Just tell God, I don't have the first commandment.
Ndio unaweza kusikia mtu mhubiri amesema kitu.
That's why I can hear a preacher has said something, somebody, and he speaks as well.
Mwingine naye anasema naye. Ah, hiyo haingekuwa hivyo.
It wouldn't be like that.
Hiyo ingekuwa hivi.
It would be this way.
Na anasemea huko kando kando huko.
And he's saying somewhere on the side.
Maana alikuwa akisemea kando kando kwa wazazi wake.
Okay, because that's exactly what he used to do to his parents.
Sasa dalili za kuonyesha analala ndio hizo.
Now the signs showing that he's a curse, he has a curse, those ones.
Haya, kanisani kumesemwa kitu, wewe unateta nacho.
But something has been spoken in the church, and you fight against it.
Haya, sasa ukiteta utapata wapi amani?
Now where will you get any peace if you fight against it?
Hii ni dhihirisho inaonyesha ulikuwa ukiteta na wazazi.
Okay. This is a manifestation showing that you are fighting against your own parents.
Neno laana.
The word is the curse.
Lakini jioni ya leo Yesu anaenda kutuosha na damu yake.
But this evening, Jesus is going to wash us off with his blood.
Atatuosha na damu yake.
He'll wash us with his blood.
Tutatoka hapa tumehesabiwa haki.
We shall leave this place having counted righteous.
Hebu tusimame ndugu zangu.
Let's stand up then, my dear brethren.
Hebu tusimame.
Let us stand up.
Tuinamishe vichwa vyetu ili tukapate kuomba.
Let's bow our heads so that we may be able to pray.
Baba Mungu, nakushukuru jioni ya leo tuko mbele zako, umetupa ujumbe huu. Mungu Baba, ni asante kwa huo ujumbe ambao umetupa jioni ya leo. Sasa tunakuja mbele yako, tunahitaji msamaha kutoka kwako. Mungu Baba, ni asante, najua waenda kushusha msamaha kwa kila mmoja ili tupone hii roho ya laana. Mwokozi Yesu, asante Baba, ninakushukuru maana upo, uko tayari kutenda, uko tayari kutimiza, uko tayari kufanya hivyo. Baba, asante kutenda. Ndugu zangu, wakati tunaomba tunamwambia Mungu, hakika mimi sina maagizo
My brethren, at the time we shall be praying, we shall tell God, surely I don't have the commandments.
yale mzazi alikuwa akiagiza, mimi sina hilo.
Whatever the parent was instructing, I don't have them at all.
Umwambie Mungu sasa niokoe, umwambie Mungu sasa niponye, umwambie Mungu sasa niweke huru.
Tell God, save me now. Tell God, heal me now. You tell God, set me free, God.
Hebu tuombe ndugu zangu, mwambie Bwana niokoe, mwambie Bwana niponye.
Let's pray, my dear brethren. Just say, Lord, save me. Oh, Lord, heal me.
Hebu tuombe ndugu zangu, na Mungu atatuokoa.
Let's pray, my dear brethren. And God will save us.
Oh Baba, nakushukuru Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tumefunga macho hivyo, tunaenda kufunga ibada yetu.
Now that we have closed our eyes, we're going to close our worship service.
Lakini ndugu zangu, tulishindwa na kushika maagizo ya wazazi,
But then, my dear brethren, we were defeated to uphold the commandments of our parents.
tukashika maagizo mengine, ndio tuna mengine hata leo.
We upheld some other commandments. That's why we have different things even today.
Lakini Mungu ameturudia jioni ya leo kwamba wanangu, rudini katika maagizo yangu, ndipo mtakuwa na heri.
But God has come to us this very evening that my children return into my commandments. That's when it will be well with you.
Naamini tukishika hayo tunapendeza Mungu, na Mungu anaweza kutuinua kiasi kile ambacho wewe mwenyewe hukutarajia.
And I believe if we go by those commandments, we shall please God, and God can uplift us to such a size that they didn't expect to have.
Tumefunga macho hivyo, ndugu mmoja atufungie ibada.
Now that we close our eyes, let one brother close the service for us with prayer.
Baba, jioni ya leo, maana ni wewe uliyeona mwana wa Mungu, tumekosa kuagizika Bwana, na ndiyo sababu twateseka, na ndiyo sababu twasumbuka. Ninakushukuru Mungu wa missionari Mzee Elisha uliyemtumia mtumishi wako Bwana kwa huruma nyingi, mwana wa Mungu, maana ni wewe uliona Baba mema yako Baba, baraka ziko Baba, tunaangamia kwa sababu ya kukosa maagizo. Baba, ninakushukuru kwa kunena mwana wa Mungu Baba uliyemtumia mtumishi wako Mungu wa mama mwanzilishi, jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa, maana ni wewe uliona Baba tuko hatarini kwa sababu hatuagiziki Baba. Asante Mungu wa mama mwanzilishi, nikiwa na hakika jioni ya leo Bwana, ni wewe uliona tunalia, ni wewe uliona twasumbuka kwa sababu hatuagiziki. Baba, ninakushukuru kwa hiyo siri jioni ya leo Baba, nikiwa na hakika Baba watu wako Baba umewapa amani Baba, aliyekubali kuagizika Baba atatoka hapa akiwa kiumbe kipya.
Baba, mtumishi wako muzidishie kunena zaidi Baba, maana ni wewe Baba uliyemwongoza Baba, na ninakuomba mwana wa Mungu, angalia nyumba ya mama mwanzilishi, angalia famili ya mama mwanzilishi Baba, ifinike na utukufu wako. Watu wako safarini kwa sababu ya matanga, mkono wako wa huruma uwe pamoja nao, uwafinike, uwalinde na utukufu wako Baba. Nakushukuru kwa hilo neno, ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Ndiyo dawa nzuri.